Habari zenu? Nzuri sana.
Eh.
Hello.
Eh, nzuri.
Habari yako? Uko salama? Uko mzuri?
Salama. Eh.
Nikuulize, hapa ndio Taifa Estate?
Eh. Hapa kuna watu wengi sana.
Hapa ndio kwa Mama Kiarie?
Unaweza kuwa unajua jina ingine?
Hebu ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo tu. Kwani haka kakitu kameenda wapi? Oh. Enda kwa Mama Kiarie, bibi ya Maige, mrefu mwembamba, Taifa Estate no number 7, uliza watchman. Wewe ndio watchman?
Hebu nione.
Mm.
Hii ndio Taifa Estate.
Mm.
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 Hebu ngoja hapo, nakuja.
Sawa. Mm.
Eh.
Eh?
Na wewe ndio nani?
Mimi ni msichana.
Ati msichana?
Ndio.
Msichana wa kazi?
Eh.
Eh. Na umesema unaitwaje?
Naitwa Shiru wa Rungongo. Tunakaa karibu na shamba ya Mokora.
Ati Mkora?
Eh.
Mkora mgani?
Namjua tu kama Mokora ama Baba Shei.
Eh.
Mm.
Eh.
Ni nini unasumbua msichana wenyewe sahi?
Si Prosa. Si unaona tu tunaongea na msichana hapa. Sasa wewe ni interruption unaleta hapa.
Wewe Cosmas, unaweza sumbua msichana wenyewe sahi na hii baridi?
Eh.
Ha?
Mm.
Msichana, unaenda wapi?
Mm. Huku ndani.
Ii. Wewe ni mgeni hapa?
Ndio. Naenda kwa Mama Kiarie.
Kwa Mama Kiarie?
Mm.
Ah, kwa Mama Kaili. Twende nikupeleke. Kuja. Harakisha.
Eh, sipi?
Nini?
Ngoja nikuulize. Wewe ndio unafanya kazi yangu?
Wewe just hold on. Kazi yako ni ulinzi. Kaa kwa gate ufanye kazi yako, acha mimi nipeleke mgeni. Twende. Wewe, huyo anaitwa Cosmas. Yeye ndio watchman wa hii court. Sasa usisikize maneno yake, sawa?
Mm.
Eh.
Akina anaongea sana, yeye ni fara. Hebu nikuulize, wewe ndio mdosi wa huku? Unajua unatoshana na hizi nyumba zako. Hii umekula, umekula sana, nimekuheshimu mdosi.
Wewe. Nenya thini. Peleka hiyo kimbelembele yako huko kwenyu.
Oh.
Hapa sasa ndio kwetu, sawa?
Mm. Sawa.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Shiru wa Rungongo. Nakaa karibu na shambani. Oh.
Shiro akiang'oa.
Mm.
Sasa mimi hapa mimi naitwa Silprosa.
Mm. Mm. Eh.
Eh, na nimesikia tunaenda taka kwenda kufanya kwa Mama Kai.
Oh. Mm. Kiarie.
Ha, tutaona tu venye mtapelekana, sitaongea mengi.
Wapi?
Tumia akili. Sasa wacha nikupeleke. Kwani wewe huko kwenyu watu watembea haraka? Tembea haraka.
Eh?
Utafinyia ile kengele ama ugonge mlango.
Eh.
Na ujue mimi nafanya upande ule mwingine.
Eh. Kengele tena, kwani tuko shule?
Maye maye Nyarokuyu.
Mm?
Kwani wewe ni mgeni Nairobi?
Hapana, nilitembea nikiwa na miaka 3.
Ango.
Ango.
Miaka 3.
Eh.
Sasa fanya hivi. Mimi sitaki maneno na huyu mama. Nitakufinya tu kengele alafu nitoke mbio. Na ujue ni favor nakufanyia.
Mm. Mm. Yai, kwani unaniacha peke? We, mtu mkubwa.
Come in, umechelewa sana.
Pole sana.
Huyu ni Kyle, Na mwaka mmoja, utampa chakula mara tatu kwa siku na maziwa saa 4 na saa 10.
Oh.
Kila saa 8 umbebe hadi alale.
Sasa Kiarie.
Vyombo zake usterilize na maji moto kila time.
Sawa mama Kiarie.
Naitwa Vanessa na jina mtoto ni Kyle. Aya, kitu ingine, hii kompyuta ni ya bwanangu. Usiwe ukiiguza, kazi yake yote iko hapa.
Kai, uko na TV mbili?
Hello, transport. I'm coming out. Ni kutoka natoka tu, usipige honi. 5 minutes. Sawa. Ah, natoka naenda kazi. Niko na flight. Baba Kyle anarudi saa 9. Ukiwa na maswali utamuuliza. Shiru. Shiru!
Gai, eh?
Baba Kyle anarudi saa 9. Ukiwa na maswali utamuuliza.
Sawa mama Kiarie. Kiarie, sasa Kiarie.
Habari yako?
Mzuri.
Naona umeanza kazi.
Ndio.
Sasa mimi naitwa Cosmas.
Oh. Oh.
Ukiwa na maswali yoyote, ama unataka mtu wa working company hivi, niko hapa. Mu huwa na story mob tu sana. Huwezi kuwa bored ukiwa na mimi.
Mimi hata sina maswali. Mi nashangaa tu venye huku waki kumeendelea. Kai.
Ndio kunaitwaga city. Sasa ukikuwa na mimi hapa, utakuwa chap chap, yani haraka sana.
Ai, mtoto angalia kwa. C, B, C, C, C.
Sasa wewe.
Ah, poa sana, mzuri.
Naitwa Rihanna.
Naitwa Shiru Pressure.
Niko sawa tu.
Nafanya hapa kwa mama Kiarie.
Oh, huyu mama yufanya hapa kwa ndege. Mimi naitwa Rihanna, nafanya kwa Phoebe.
Ah, bado sijajua watu lakini nitawajua tu.
By the way, niko nataka kuambia hizo diaper umeanika hazifuliwangwi.
Ni nini hiyo umeita diaspora?
Nani amesema diaspora? Si nimesema diaper. Sema diaper.
Oh, unaongea kuhusu hii mfano wa napi?
Hizo ndo napi za kisasa. Mtoto akivalishwa mara moja, unatoa kama umetupa.
Hey. Kwani watu huku wana pesa ya aje? Yaani unavalisha hizi vitu mtoto alafu unatoa mara hiyo hiyo. Mimi nakwambia nitakuwa nikitoa huo mtoto anaitwa Kiarie, niwekee dada yangu nimpelekee Christmas. Si atafurahi.
Kwanza mama akipata umezianika, atakasirika sana. Wewe ni mama wa class, pesa si shida kwake.
Aha.
In fact, mbona umeanika nguo kwa fence?
Nguo inapenda kutandikwa.
Si line zenyu ndo zile kule?
Ah, ah.
Hujaifanya Nairobi wewe?
Hapana, ni mara yangu ya kwanza.
Sasa mimi nimefanya Nairobi miaka 5.
Hii.
Kwanza 3 nilimfanyia mzungu.
Wow.
Ah, alikuwa expatriate.
Wow, I discourage you. Naika pesa ovyo ovyo. Kai. Sasa tena ni nini? Kai mwathani. Sasa ni nini tena hii nimevuja? Kwani hawa watu wana TV ngapi? Oi mwathani. Sasa nifiche hapo. Kae hapo. Tujue. Yaani hawa wanapanda nyasi kwa nyumba. Hii.
Ya ukweli.